Vitu vitano vya kumwomba Mungu kila siku. Kwa siku ya leo utakwenda kuviangalia vitu vitano ambavyo unatakiwa kumwomba Mungu kila siku. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakifanya makosa kabisa kwa sababu ya kutokumwomba Mungu vitu hivi vitano. Leo nimekuandalia vitu hivi vitano ambavyo unatakiwa kumwomba Mungu kila siku. Kila itwapo leo unatakiwa uende mbele za Mungu na kumwomba Mungu vitu hivi vitano. Lakini pia kabla hatujaendelea, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu sana na wa thamani sana kwetu. Tunaombea kwa Mungu awafanikishe kwenye kazi zote za mikono yenu. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza na bado huja subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa somo hili, kuna jambo kubwa sana la kujifunza. Kwa siku ya leo utakwenda kuviangalia vitu vitano ambavyo unatakiwa kumwomba Mungu kila siku. Kila itwapo leo unatakiwa kumwomba Mungu vitu hivi vitano, na ukifanya hivi utaona kuna mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yako. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kumwomba Mungu kila siku au unalotakiwa kulifanya kila siku, unatakiwa kumshukuru Mungu. Hili ni jambo la msingi sana ambalo unatakiwa kulifanya kila siku. Asilimia kubwa ya watu Mungu amewasaidia kwa mambo mengi, lakini wao huwa hawapati muda kabisa wa kumshukuru Mungu. Huwa hawapati kabisa muda wa kusema Mungu, kumwambia Mungu asante. Nataka nikwambie kuna nguvu kubwa katika kumshukuru Mungu. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 18, nukuu imeandikwa, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Neno la Mungu lasema shukuruni kwa kila jambo. Unapopata muda wa kumshukuru Mungu, maombi haya huwa yana nguvu kabisa kwenye maisha yako. Maombi haya huwa yana nguvu sana. Ndio maana neno la Mungu lasema shukuruni kwa kila jambo. Ni mambo mengi ambayo Mungu amekutendea, ni vitu vingi ambavyo Mungu amevifanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kulipata kila siku, unatakiwa kulifanya, unatakiwa kumshukuru Mungu. Bodaboda hiyo hiyo ambayo unaipanda leo, au usafiri huo huo ambao unautumia leo, usafiri huo uliwahi kuondoa uhai wa mtu fulani, uliwahi kumwangamiza mtu mwingine, lakini mpaka leo hii wewe upo hai kwa sababu ni neema za Mungu. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifanya ni kumshukuru Mungu. Napenda utambue kuwa ugonjwa huo huo ambao uliumwa ukatumia dawa ukapona, lakini ugonjwa huo kuna mtu aliumwa hakuweza kupona kabisa japokuwa alitumia dawa. Kwa hiyo ni muhimu sana kumshukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo ameyafanya kwenye maisha yako. Mshukuru Mungu kabisa. Usiwe mchoyo wa shukrani. Unatakiwa kufanya shukrani, unatakiwa kumwambia Mungu asante, kumwambia Mungu asante. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 17 na mstari wa 13 hadi wa 17, nukuu imeandikwa, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Umeona jambo hili? Yesu aliwaponya watu 10, lakini miongoni mwa wale watu 10 alirudi mtu mmoja tu kumwambia Mungu asante, kumwambia Yesu Kristo asante kwa kuniponya. Tunajifunza kitu gani? Kwa nini Yesu Kristo aliuliza wale kenda wako wapi? Aliuliza kwa lengo, alikuwa anaangalia moyo wa shukrani. Siku zote Mungu anampenda mtu ambaye ana moyo wa shukrani. Kwa hiyo unatakiwa jambo la msingi kila siku ambalo unatakiwa kulifanya ni kuhakikisha unamshukuru Mungu na mwambia Mungu asante, kwa sababu Mungu Amekuepusha na vitu vingi, amekuepusha na ajali, amekuepusha na magonjwa, amekuepusha na mambo mengi, amekulinda, amekuamsha salama. Kwa jambo la msingi ambalo kila siku unatakiwa kumwambia Mungu, unatakiwa kumwambia Mungu asante. Unaweza ukasimama na kitabu cha Zaburi 118 na mstari wa kwanza, nukuu, imeandikwa: Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Milango ya Haruni na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini? Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu, kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Mataifa yote walinizunguka kwa jina la Bwana, naliwakatilia mbali. Walinizunguka, naam, walinizunguka kwa jina la Bwana, naliwakatilia mbali. Walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto miibani. Kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Hili ni jambo la msingi sana ambalo unatakiwa kulifanya kwenye maisha yako. Unatakiwa upate muda wa kumshukuru Mungu, kwa sababu ni mambo mengi ambayo Mungu ameyafanya kwenye maisha yako. Ni vitu vingi ambavyo Mungu amevifanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kupata muda wa kumwambia Mungu asante, kupata muda wa kumwambia Mungu na kushukuru kwa kuwa umenisaidia. Lakini jambo la pili ambalo unatakiwa kumwomba Mungu kila siku, unatakiwa kumwomba Mungu akuongoze. Hili ni jambo la msingi sana ambalo unatakiwa kulifanya kila siku. Unatakiwa kumwomba Mungu akuongoze kwenye maisha yako, akuongoze kwenye njia zako, akuongoze. Asilimia kubwa ya watu wanajikuta wanajiongoza wenyewe na si Mungu anayewaongoza. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kumwomba Mungu kila siku, unatakiwa kumwambia Mungu akuongoze kwenye maisha yako, akuongoze njia zako, njia zako ziongozwe na yeye. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mithali sura ya 3 na mstari wa 5 hadi wa 6, nukuu, imeandikwa: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Ni muhimu kumwomba Mungu akuongoze kila siku. Unapoamka tu unatakiwa kumwambia Mungu, naomba uniongoze kwa siku yangu ya leo, niongoze kwenye kazi yangu, niongoze kwenye biashara yangu. Lakini jambo la tatu ambalo unalotakiwa kumwomba Mungu, omba nguvu, afya njema na ulinzi. Unatakiwa kumwomba Mungu nguvu, afya njema na ulinzi. Muombe Mungu nguvu ya kukabiliana na changamoto zote za kila siku. Unatakiwa kumwomba Mungu nguvu, afya njema. Muombe Mungu akupe nguvu ya kukabiliana na changamoto zote za kila siku. Hili ni jambo la msingi ambalo kila siku unatakiwa kumwomba Mungu. Unamwambia Mungu akusaidie, akupe nguvu, akusaidie, akupe nguvu, akupe pia afya njema, kwa sababu afya ni ya msingi sana. Mwambie Mungu akupe ulinzi, mwombe Mungu ulinzi kwenye maisha yako. Jambo hili ni jambo la msingi sana. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 3 na mstari wa 3 imeandikwa, lakini Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Kwa hiyo unatakiwa kumuomba Mungu ulinzi, mwambie Mungu akulinde, akulinde dhidi ya yule mwovu. Lakini jambo la nne ambalo unalotakiwa kumuomba Mungu kila siku, mwambie Mungu uko tayari akutumie. Mwambie Mungu niko tayari nitumie. Siku zote Mungu huwa anamtumia mtu aliye tayari. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kumwomba Mungu, unatakiwa umwambie kila siku. Mwambie Mungu akutumie, mwambie Mungu nitumie kwa sababu niko tayari, niko tayari kutumika. Nitumie kama upendavyo, nitumie kama utakavyo. Hili ni jambo la msingi. Siku zote Mungu huwa anaangalia mtu aliye tayari, na mtu aliye tayari huwa Mungu anamtumia kabisa. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifanya kila siku, unatakiwa kumwambia Mungu ya kuwa uko tayari.
Mwambie Mungu, niko tayari, naomba unitumie kama upendavyo, nitumie kama utakavyo. Hili ni jambo la msingi sana ambalo unatakiwa kuliomba kila siku. Jambo la tano, omba hekima ya Mungu. Hili ni jambo la msingi ambalo unatakiwa kumwomba Mungu kila siku. Unatakiwa kumwomba Mungu hekima. Unatakiwa kumwambia Mungu hekima yake ikuongoze kwenye maisha yako. Unatakiwa kumwambia Mungu akusaidie, akupe hekima, kwa sababu hekima ya Mungu itakuongoza, itakuonyesha jambo la kufanya, muda wa kulifanya jambo hilo, eneo la kulifanya jambo hilo, na mtu wa kufanya naye jambo hilo. Kwa hiyo unatakiwa uombe hekima ya Mungu ikuongoze. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 1 na mstari wa 5, nukuu, imeandikwa, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atawapatia. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi ambalo kila siku unatakiwa kumwomba Mungu. Mwambie Mungu akupe hekima ya kuenenda. Mwambie Mungu akupe hekima kwenye kazi, kwenye biashara, au kwenye jambo lolote lile ambalo unalifanya. Unatakiwa kumwomba Mungu akupe hekima, akusaidie utembee katika hekima yake. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado huja subscribe, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa.